Nataka nieleze jinsi gani unaweza ukaangalia majina ya waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025. Unachotakiwa ni kuwa na simu ambayo ina bando, utawasha data, hatua ya kwanza. Baada ya kuwasha data, utarudi utatafuta browser ambayo ipo kwenye simu yako. Unaweza ukatumia Phoenix, Google Chrome, Opera Mini na browser zingine zozote zile, ila mimi Chrome. Kwa hiyo utaingia kwenye Chrome, utasubiri Chrome ifunguke. Baada ya kufunguka itafunguka. Sasa hapa kwenye search au type URL utaka waliochaguliwa kujiunga na kidato cha 25. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2020. Utagusa kwa ajili ya kusubiri ifunguke kama hivi. Hapo moja kwa moja ikiwa TAMISEMI afu https slash selection TAMISEMI hapo. Ukigusa sasa hapo, subiri uke. Utasubiri kifunguke, na kwenye kusubiri hapo uwe mvumilivu na unaweza chelewa kwa sababu labda mtandao kidogo una shida. Sasa hapa zimetokea shule zote za sekondari ambazo watoto wamepangiwa, na hizi shule huwa zinakuwa kwa kuzingatia beti. Kwa hiyo kama nyingine zinaanzia na W zitakuwa ziko chini sana huko. Ukiangalia wameweka idadi ya wanafunzi waliopangiwa kwenye hiyo shule. Sasa rudi itabidi ukumbuke kwamba mtoto wako alikuwa na wastani gani. Kama alikuwa na wastani na mzi wako, mfano niseme labda mimi mtoto wangu alikuwa anasoma kidogo, mtandao na changamoto wangu, shule iko jirani na nini na hapa, nitasubiri ifungue wanafunzi wote waliochagua yani kwenda kwenye hiyo shule ya Anna Mkapa. Hivi umeona hizi shule. Kwa hiyo mimi nikija nikisema labda mtoto wangu alikuwa anasoma Bitoto, yani kwamba shule ya kata ambayo uko nipo labda ndio hii Bitoto ipo jirani. Hapa Bitoto nitaigusa gusa hivyo, yataonekana majina ya wanafunzi wote waliopangiwa hiyo shule ya nini ya Bitoto na namba zao za mitihani kama inavyoonyeshwa hapa. Hiyo iko Bitoto, iko Sengerema. Kwa hiyo utasoma kama majina yatakuwa yako mengi sana, unaweza ukaandika tu herufi ya jina lako kwenye hiyo box hapo juu, then ukaangalia. Hivyo ndivyo utakavyoweza kuangalia majina ya wanafunzi waliopangiwa shule kata.